Na sio tu akaanzisha ikisha akakaa Ikulu, hapana. Baada ya kuanzisha yeye mwenyewe akawa mfanyabiashara, akatoa mfano watu wanafanya biashara vipi. Anaweka aina zake tatu za tende. Ukifika anakwambia hii hapa ya jana mpya kabisa shilingi kadha, hii hapa ninayo siku tatu nyuma shilingi kadha, na hii imeshaanza kuwa inaharibika haribika shilingi kadha, chagua unaotaka nikupimie. Sasa mfanyabiashara anakuja pale, anaenda kupeleka sifa, bwana nimekwenda Madina bana, biashara unachagua unayotaka, unauziwa unavyotaka. Wale jamaa waliokuwa wakituuzia bei siku hizi sijawakuta naona. Na waliposhtuka Mayahudi wakaingia wakaharibu uchumi wa Waislamu, wakaliharibu soko. Mtume akashtuka, akapita akiwa na Umar bin al-Khattab na Abu Bakar, wanakagua bidhaa moja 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 moja. Akafika eneo kuna tende, akaitia mkono. Alipoitia mkono, anatoka mkono chini una maji maji, wakati juu tende kavu, koroma, tende koroma. Chini anatoka Mtume kuna nini? Maji. Ilikuwaje? Anaulizwa shekhe, ilikuwaje? Kumbe amechanganya tende kavu na tende ambayo ishaharibika. Ukenda wewe kupimiwa, upimiwe zote zichanganyike kwa pamoja, uuziwe kwa bei ya ile tende kavu, wakati tende kavu ina bei yake na ambayo ina majimaji imeshaanza kuharibika ina bei yake. Mtume akakemea kwa kusema, man ghashana falaisa minna, atakayefanya hadaa katika biashara sio katika sisi, si mwenzetu, si Muislamu. Sasa tuulizaneni, umu wengi ni wafanyabiashara, hakuna mtu anaonekana ana sura ya utajiri, sote ni maskini. Twende sokoni tuhangaike hapa na pale. Hebu tuulizaneni, sokoni, masoko yetu na madukani, uhalali unapatikana? Hakuuzwi ndizi changa sokoni, hakuuzwi. Na Mtume ameshakataza kuchuma vitu vichanga. Hakuuzwi kuku wa kuiba sokoni, hawauzwi. Haji mtu akajiweka bei juu ya bei ya mwenzake, haji. Na mambo yote yameshakatazwa. Kwa hiyo pale sokoni ndipo panapoanza uchumi, na Mtume kalitengeneza kwanza soko. Baada ya kutengeneza soko, yakatengenea maisha ya watu. Na tukiacha kulitengeneza soko, hata kama wewe utafanya kazi gani ya kujitahidi ya kutafuta halali, mwisho unakwenda sokoni, huna namna. Na sokoni sio lazima jumbi wala sio lazima kwerekwe. Hapo kwenye duka liliopo hapo nyumbani kwako ni sokoni, utakutana na mchele, maharage, mtama, unakwenda utafanyiwa ghushi. Maharage leo kama utapimiwa nusu kilo, hebu ukirudi nyumbani eka hilo agizo, nunua nusu kilo ipeleke. Ikisha mwambie mama kule nyumbani, ukitakapochambua ile harage yale mabaki yote niwekee pembeni, niwekee pembeni, mabaki tu niwekee pembeni. Baadaye ukija yatafute yale mabaki, kama ukiyapeleka kwenye mezani hutopata gramu 10, 15 mpaka 20, imeshapungua kwenye kipimo chako. Na Allah anasemaje? Wailul lil, anatoka nani hapo? Nani anatoka hapo? Wakati wa Nabii Allah Isa alayhi salam kulikuwa kuna marafiki wawili, na wote walikuwa ni wafanyabiashara, kwa sababu ni mtu na rafiki yake, kazi yao moja. Tena walikuwa wacha Mungu, mashallah, wanajitahidi. Na wenyewe wakawa wanahusiana kwamba Mwenyezi Mungu atakayemjalia kuondoka mwanzo, huyu atakayebaki amuonyeshe Allah mwenziwe yuko wapi, ili kama yuko pabaya huyo aliobaki ajikaze zaidi, lakini kama yuko pazuri na yeye aendelee kung'ang'ania msimamo na ongeze bidii. Alhamdulillah, marafiki wale wakaishi katika maisha waliokwenda nayo. Mmoja ikatokezea siku Allah akamuhitaji, na huyo aliohitajiwa yeye alikuwa ni mfanyabiashara wa kupima, manake anauza, anapima vyakula. Baada ya siku tatu, yule ambaye amebaki baada ya swala zake za usiku akamuomba Allah kwa kumwambia, tuliahidiana na rafiki yangu, mmoja akitangulia utuonyeshe mwenzako yuko wapi, lakini leo ya tatu sijapata jawabu. Baada ya qiyamul laili akalala kidogo, kama ilivyo kawaida, kuna qiyamul laili mapema, katikati au mwisho, utakuwa uko huru, unachagua unapotaka mwenyewe. Wakati amelala akaota rafiki yake yupo katika moto anaadhibiwa, anaadhibiwa. Aliamka kwa hasira, akajiuliza, alikuwa anakosa gani saiba wangu? Mbona ni mtu mzuri? Mbona tunavyojiona tulikuwa tuko pazuri? Ni tatizo.
Ikabidi kwa vile mtume yupo ende kwa Mtume Isa alayhi salam. Alipofika kwa Nabii Allah Isa akamwambia, Nabii Isa, we kuna kadha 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 kadha, akamhadithia habari zilivyo. Nabii Isa akamuuliza, rafiki yako wakati alipokuwa akipima kuwapimia watu vipimo, ile kapani ile aliyokuwa akipimia, kwa mfano kapima chakula kina vumbi vumbi, le vumbi la chakula A anapotoa kupima chakula B, le vumbi alikuwa akilifuta? Ili swala likawa gumu, kwa sababu yeye hakai naye. Akamwambia niache nikaulize nyumbani. Alipokwenda kuuliza kwa hali zake, akamwambia alikuwa hafuti. Akarejesha jawabu kwa Nabii Allah Isa kwamba huyu bwana, kwa mfano kwa zama zetu, unapima maharage, maharage si yana vumbi, anampimia mtu, baadaye anakuja mwingine anataka mahindi. Ile kapani baada ya kupima maharage alikuwa haifuti, si kuna vumbi lilobaki mle, lile vumbi linachukua sehemu ya mizani, ndilo lilompeleka motoni mwenzetu, kwa sababu alikuwa akimpunja yule anayekuja mara ya pili, kutokana na kwamba mezani imeshaanza kusoma kuanzia lile vumbi. Kwa hiyo akitia na mahindi yale, kabla hajatimia vizuri, kuna nyongeza ya vumbi inatimiza ile mezani. Huyu kijana akenda motoni. Zama zetu anabaki nani kwa vipimo hizi? Zama zetu nani anabakia? Yaani humo mote ninaonyesha uharamu wa chakula jamani, eh? Sikusudii vipimo humo, ninakusudia kuonyesha uharamu wa chakula, uchumi wetu. Na mara nyingi sisi huwa tunalalamikia wale walioko serikalini, hasa walio juu, wanakula mafisadi, wanahujumu uchumi, lakini unajisahau na wewe unayeuza duka hupangusi kapani yako wakati unapompimia mwingine lile vumbi tayari. Leo nimekwenda sokoni, nimenunua viazi, tunaita mbatata. Nimepewa kapu, nimechagua, napimiwa, naambiwa tayari hizo. She tayari vipi? Kilo 3 hizo. Na ili kapu, ilo kapu ndo tayari, na kapu tayari. Kapu mbona hukuipima mwanzo nikajua ina uzani gani, alafu ndo ukanipimia na mbatata? Naambiwa tayari, nikatoa pesa nikaondoka, ndo shambwa tayari, tafanya nini? Sasa huyo amepima kapu na mbatata kilo 3. Ile uzani wa kapu uko wapi? Kwa hiyo vyovyote ilivyo kilo zangu 3 hazikufanyaje? Anaenda kula na watoto, anapata nguvu, kesho mtoto amsikie, anaenda chuoni aende. Inaingia akilini. Waislamu chakula, uchumi wa Kiislamu umeharibika. Mayahudi wametuingilia katika machumo yetu. Walipoondoka wakatuachia uhuru, walijua kwamba hao tushawaacha eneo ambalo tutawakontroli kwenye eneo nyeti tutakalowaweza. Wakatuachia uhuru, wakatukontroli kwenye chakula. Uchumi wetu lazima tuende kwao tukaombe. 80% ya bajeti inatoka kwao, tunaita wahisani. Sasa atakuletea bajeti, ikisha atakupa na mfumo wa kuiendesha, lazima riba iingie. Atakuletea bank, atakupa na mfumo wa kuiendesha, lazima riba iingie. Atakuletea mradi, atakuletea na ufuska. Alimradi chumo letu limeharibika, na madhali chumo limeharibika, maadili yamepotea. Wazee wetu walijikita katika kuvua, wakajikita katika kulima, wakajikita katika kufuga, wakawa hawana papara. Mtu anawezekana siku 3, asubuhi muhogo, mchana muhogo, jioni muhogo, na ananawiri, anastawi, hana wasiwasi. Sisi leo kila muhogo siku moja unasema hata sije nikaonekana fala na mke wangu mimi, kesho vyovyote ilivyo humu mtaliwa wale, hata kama hatakufa mtu, hata kama mtu afe, lakini lazima waliuliwe. Sasa mambo sasa unakuja kuambiwa nyumba ya jirani jana wamepika nyama, juzi samaki, leo nimeletewa kuku, seleo ya tatu dagaa. Mambo gani haya? Kama ushachoka nirejeshe, niache. Na wewe ukiutazama mzigo ulivyotimia unasema mzigo huo hauachiki. Sasa kifanyike chochote, lakini nyumbani patimie. Utafanyaje sasa? Ima ni kumkopa mtu humlipi tena, ukimwona unamkimbia, au ni kwenda kuvusua, au ni kuchukua slasher ukakaba, au ni mwenzako kumdondoka 10,000 ukaiwekea mguu kama unakanyaga klachi pap, akiondoka ukashika ukatia mfukoni, kesho kunaliwa vizuri nyumbani. Huu ndo uchumi wetu. Kama huu ndo uchumi wetu, hatuwezi kuyarekebisha maadili kama kwanza hatujarekebisha uchumi. Tuangalieni kwenye hijra. Mtume sallallahu Alipokaa mle msikitini, kawaambia Aus kaeni kulia, nani wale Muhajirina kaeni kulia, Ansari kaeni kushoto. Haya, fulani bin fulani Ansari, nam mchukue ndugu yako fulani. Wakati huo wale wa Madina wamehama, wameacha kila kitu, hawana kitu wao, ndo wamehama kule. Kwa hiyo wanakabidhiwa, yani maskini anapewa mwenzake, naye ni maskini lakini anacho chochote. Ule pale pana jambo zito. Kuna ishu ya umu misikitini mwetu maimamu, ukija ukimuuliza imamu hapa una mayatima wangapi hapa mtaani, hawajui. Wajane wangapi, hawajui. Maskini wangapi, hawajui. Matajiri wangapi, hawajui, hawajui. Lakini kama tunajuana kwa namna hiyo, isingelitokezea Muislamu mwenzetu anakuja imamu anasema, jamani, mzee wetu fulani mnamjua nyote hapa, miguu yake mibovu, hawezi chochote, leo hana kijio, tumchangieni. He, si aibu hii jamani? Kama le somo alolifanya Mtume la Muhajirina na Ansari tumelielewa, haya yasingelifika. Ni kumtazama tu mzee Juma, miguu yake imeshakuwa hivi, hajiwezi. Lakini kuna Sheikh Salim hapa, uwezo wake bado mzuri. Sheikh Salim, huyu mzee ninakukabidhi wewe, hakikisha kijio chake kinapatikana. Habari imekwisha. Na Sheikh Salim anajua alonipa agizo ni nani? Imamu. Agizo la imamu aliachwi. Wa ulul amri minkum, twaa ije kwao. Kwa hiyo yeye anafanya kazi akijua ile agizo nimeagizwa na nani? Imamu wangu. Lakini kumbe kwake yeye ndo anajizidishia fungu kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wakati anafanya vile, angalia hapa pana mafunzo mazito, uchumi wa Kiislamu. Nje ya hapo tutaendelea kuangamia. Wakati anafanya vile, mmoja aliyekabidhiwa kwa ndugu yake alimuuliza yule Answari, anamuuliza Muhajiri, shekhe, katika wake wangu unataka yupi nimwache uoe? Katika mashamba yangu unataka lipi nikuachie wewe ulime? Katika nyumba zangu unataka ipi nikupe ukae wewe? Kwa mapenzi kabisa, na mwenyewe ndo kajikaza hapo, anaona hapa mwenzangu nampa mapenzi ya mwisho kumuonyesha. Muhajiri naye anamwambia, sikiliza bwana, mimi sihitaji mke wako, sihitaji shamba lako, sihitaji nyumba yako. Ah, wewe utakulaje hapa sasa? Mgeni anamwambia, sikiliza, nionyeshe soko. Nionyeshe nini? Akafanyaje sokoni? Akajitume yeye mwenyewe, ende akatumie mkono wake kutafuta chumo, apate chumo la halali, aondokane na kutegemea. Waislamu wengi tumekuwa tegemezi tegemezi. Yaani unamkuta Muislamu ana watoto wake anawasomesha kwa gharama, na yeye anategemea kazi wapi? Serikalini. Anasubiri serikali itoe ajira. Akishakwenda huko anatengeneza mianya ya kuiba, kuanzia wewe na yeye na wajukuu watakaokuja mnakula. Tunaumia pabaya Waislamu. Hijra inatufundisha namna gani tutengeneze uchumi ili tuondoshe ili tatizo la mporomoko wa maadili. Waislamu, nguvu tunazozipata za kwenda, za kurudi, za kufanya harakati zetu ni nguvu zinazotokana na machumo ya haramu, na kwa machumo hayo sasa tunazaa watoto kwa nguvu za haramu, na sisi wenyewe tunaambatana na shaitani kila tunapokwenda. Chumo likiwa la haramu, ile tonge ukiitia mdomoni inaambatana na shaitani, ikifika ndani inageuka nguvu, nguvu ile imefuatana na nani? Na shaitani. Ikitoka inatokana na nani? Shaitani. Kwa hiyo maneno yako yatakuwa ya kishaitani, masikio yako ya kishaitani, macho yako ya kishaitani, mkono wako wa kishaitani, mguu wako wa kishaitani, nguvu zako za kutafutia mtoto za kishaitani. Vipi hapa? Kinyume chake Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudusi anasema, hajaacha mja wangu kujikaribisha kwangu kwa sala za fardhi, na anaendelea kujikaribisha kwangu pale anaposwali nini? Swala za sunna au ibada za sunna, mpaka mimi nakuwa ndiyo mkono wake, mimi nakuwa ndiyo mguu wake, mimi nakuwa ndiyo sikio lake, mimi nakuwa ndiyo jicho lake, mimi nakuwa ndiyo pua yake. Allah anazungumza hivyo, mja wake yule ambaye amejikaribisha kwa Allah, sikio lake linakuwa ni sikio la Allah, mkono wake ni mkono wa Allah, mguu wake ni mguu wa Allah, jicho lake ni jicho la Allah, pua yake ni pua ya Allah. Huyu kweli hata za mtoto asimsikilize?
Sasa kinyume chake, usipokuwa hapo kwa Allah utakuwa kwa nani? Hakuna njia ya tatu, imma shakiran wa imma kafura. Ukiwa kwa sheitani sasa, na sikio lako litakuwa la sheitani, ulimi wako wa sheitani, jicho lako la sheitani, mguu wako wa sheitani, mkono wako wa sheitani, hutoki wewe na kizazi chako hapo. Familia ndio inayotengeneza jamii. Haya mambo hayakuja ghafla, yalikuja taratibu. Wakaanza mmoja kuharibu uchumi, tukamuona kapata ana akili, watu wakaanza kusema fulani ana akili, kaajiri wajuzi, sasa hivi ana nyumba na magari. Na wapili naye hivyo hivyo. Na leo ukimpeleka kijana wako unamwambia, unaona mimi ninavyouza ng'ombe, nauza vikataa, nauza nyumba, ninakusomesha, wole wako upate kazi ufanye uzembe, mpumbavu mmoja wewe. Kijana yeye anakumbuka maneno, siku anoikamata kazi anakumbuka mzee aliniambia kwamba ameshauza mashamba, yanataka yarudi yale. Siku tatu kesha kununulia mashamba matatu, gari tatu, nyumba sita. Ikisha nakuuliza mzee unasemaje? Na unakaa maskani unasema wanangu wote nilionao mimi, mwanangu fulani ndo mwenye akili. Juzi tukaenda kazini, mimi sasa hivi natembea ile gari pale anatia mafuta yeye mwenyewe, mimi naendesha tu. Umemwona ile? Yaani unamsifu ana akili, baada ya kukuletea nyumbani nini wewe? Haramu. Kwa hiyo chakula jamani, na ubaya sasa wa hichi chakula, kikipatikana kosa, kikikosekana kosa. Hapa mahala tupaangalie vizuri Waislamu. Kikipatikana chakula kosa, kikikosekana kosa. Maana ukikikosa inabidi sasa utumie nguvu zozote japo za haramu ukipate tumbo lishibe. Na ukikipata ushakula, baada ya Adam kula kimefanyika nini? Nguo zimeanza kuvuka. Shibe ikishakupatikana na utovu wa adabu sasa nao ndio unakuja. Hebu chukua mfano tu. Ukiona mtoto wewe hakusikilizi nyumbani, mweke na njaa. Mweke na njaa, utamuona. Na wala tusende kwa watoto, kwani si karibuni tumetoka ndani ya mwezi wa Ramadhani? Kila mmoja alikuwa na heshima na adabu, maana yake kila akikaa saa 8 saa 9 tumbo linavyosokotana hivi, njaa imemkaba kweli kweli, hata kama hataki kutia anatii kwa lazima, kwa sababu nguvu za kufanya uasi hana. Nguvu za uasi hana. Ukishakushiba ndio nguvu za kufanya uasi zinapopatikana. Na ukiwa na njaa ndio sheitani anakuambia wewe usikae na njaa, tumbo linataka kula hilo, fanya. Sasa ukishiba tatizo, ukiwa na njaa. Mtume akasema sisi tule kati na kati, nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu hatuli mpaka tuone njaa. Wa idha akalna la nashba, na tunapokula hatushibi, tunaweka kati na kati. Kwa hivyo tunavyopapia mavyakula sana, hata kama ni ya halali, nayo yanaturejesha kwenye tatizo, kwa sababu ukishiba sana na jeuri ndio zinakuja. Kwa nini? Mfumo wa mwanadamu ulivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala kupitia ile process ya burning ya chakula, ndivyo namna ambavyo damu inatembea. Na Allah akampa nguvu shetani akasema, wa khalaqal janna min marijin min nar, tumemuumba jini kutokana na ndimi za moto. Ndimi za moto ni gesi. Kwa hiyo jini ni gesi, na gesi lina uwezo wa kupenya katika mishipa ya damu, kwa sababu gesi ikipata tu through a vacuum, tundu nyembamba tu, gesi inapita. Kama inapita, gesi ina uwezo wa kupita katika mishipa ya damu, na sheitani ukishiba anaogelea wapi? Katika mishipa yako ya damu. Na ndiyo pale tunapoambiwa Ramadhani mashaitani wanafungwa, mashehe wetu wanatuambia wanatoa pingu, unaona wamekomelewa. Si kweli, wako huru, wanatembea na wanafanya yao, na ndio maana watu vibwengo wanavipandisha kichwani. Kinachofanyika, sheitani anaogelea katika mfumo wa damu. Kwa hiyo unaposhiba unapata zile nguvu za msukumo za haraka, na yeye anapata spidi ya kufanya anavyotaka. Lakini unapokaa na njaa, ile nguvu ya kusukuma damu inakuwa haipo, na inapokuwa hujanywa maji damu inakuwa nzito. Ikiwa damu nzito, yeye hawezi kuogelea, kwa hiyo anashindwa kufanya anavyotaka shetani kwenye mwili wako, hawezi kukuchezea. Ni science kubwa hii, ni science kubwa. Huyu ndio Allah jamani. Kwa hiyo ukishiba utamwasi Allah, na ukiwa na njaa utamwasi Allah. Kinachotakiwa sisi tuwe katikati, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu, yawezekana kiujumla tukajikusanya tukasema tutengeze soko letu ni gumu, lakini hebu kila mmoja sasa Akapekure uchumi wake na aanze marekebisho yeye mwenyewe ya kuweza kuweka sawa sasa uchumi. Uchumi. Wazee jamani walistarehe wazee wetu. Anapita mtu kondeni kwa mwenzake, anaikuta ndizi komba ameshaanza kuila, anaikata pap, anajitwika yeye na mizigo yake alionayo, yeye ana nazi, ana muhogo, ana jembe na ndizi ya mwenzake anajitwika. Akifika anamgongea, mmo hichi kikoroboi chenu nimekukuta kishaliwa, hichi hapa na keke barazani hapa, haya napita. Leo haijapea mtu anaweka mgongo kabisa. Jana alhamdulillah, jana nilikwenda Ndijani, wenyeji wa Ndijani, mimi nilikuwa sijajua kwamba kule ndani kule ndo kuna uko nilikofahamishwa, niliambiwa niende skuli, nikajua hii hapa ya barabarani, kumbe ile ndani kongwe. Kwa nikashuka pale njiani, pana mabodaboda, nikasema hapa mimi bado niko kijana, acha nitembee. Nikafuatana na watu wawili wa Ndijani, wanalalamika, na mmoja anasema wallahi wallahi wallahi, mimi nikimkuta nampiga mtu mapanga, ikisha natafuta mwenzangu tunamchukua tunaenda kumtupa huko. Ndizi zake zote watu hazikai. Ndijani shamba huko ndizi hazikai. Huko mjini kutakuwa vipi? Ndizi. Sasa yule mwenzake amuza, kwani wanazipataje? Anamwambia wanakwenda wawili, mmoja anaweka mgongo, mmoja anaivuta ile kwa, wanaondoka. Yaani wewe ukisikia ule mgomba wao hawapo, zamani washaondoka. Watu wana kazi hiyo. Wakati wazee wetu wanaichukua wanaileta kwamba ndizi, au anaweza kuichukua akaila, akaila kabisa. Mkikutana kwenye baraza ya bao au ya kahawa, mzee aliye bwana, nimepita pale nimekuta kipukusa kile kishaiva, nishakila na watoto. Ah bwana, hakuna tatizo bwana, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu inshallah yashakuisha. Yule yuko roho safi na yule roho safi, hapana haramu, wamemaliziana. Leo mwenzio akikikuta akakwambia nimekikuta, nimeonja hichi kichana kimoja, unampeleka polisi kwa kichana kimoja akakulipe. Maadili yatakaa vipi jamani hapa? Hapa maadili yatakaa vipi? Kwa chanzo cha mporomoko wa maadili ni nini jamani? Chakula. Ni chakula, na ndio dhambi ya mwanzo iliyoanza kwa baba yetu Adamu alayhi salam. Dhambi hiyo inaendelea kutusokota na sisi. Na sisi hatusomi kwamba baba yetu alisokotwa na dhambi ya chakula. Sisi tujitahidi tujiepushe na hii dhambi, ndo tumeivamia na tumeikumbatia dhambi ya chakula. Na bahati mbaya, mwanadamu mtu mbaya sana, mbaya. Unaweza ukaalikwa sehemu mathalan, kuna vipasa limnagaiwa, basi ukipata wasa vimewekwa pale, unaweza ukachukua na kimoja ukatia mkobani kwako, wala hujapewa ruksa na mwenyewe kwenda ukala, na ushapewa hapo, na kilichomo mle kama ni keki na sambusa na umuhimu ile ile utachukua. Tena ukifika unamwambia mke wangu chako hichi changu hichi, wewe umepata vipi? Ukijikaza popote shughuli inakuwa yako. Yaani unajiona kidume hapo tena. Unatengeneza hatari kubwa ya jamii. Wewe unajiona umefanya jambo kubwa, umemrithisha, wanaita wife vijana wa siku hizi, umemrithisha wife. Jamani, nakuhusieni Waislamu wenzangu na chakula, na ndugu zetu na viongozi wetu wa mataasisi, kama tuna uwezo, matajiri tunao, tunaowaweza, tutafuteni eneo la mfano la Kiislamu la kutengeneza chakula. Tuwe na sehemu pauzwe Kiislamu. Kwa kweli ni msiba mkubwa. Unakwenda sokoni unamkuta mtu ana kilemba, halafu chengine kaweka hapa, ana na tasbihi, anauza biashara, mathalan ni muhogo. Vipi Sheikh? Kwambia mtamu huo. Huku yuko subhanallah, Sheikh huo mtamu kwa kweli, alhamdulillah, Sheikh huo Allahu akbar. Uchukue nenda nao nyumbani ukaupike utazame. Unajiuliza hata yule shehe kanidanganya. Ndio tulipofika hapo. Hali ya chakula iko hivyo. Unakwenda kukatiwa chungwa linawekwa juu pale moja la ndijani moja, lakini yalochumwa kwingine ambapo si ndijani polo zima lawekwa pale, unakatiwa, unaambiwa onja. Hilo ni maalum, mwenyewe analijua. Ukilionja libaridi tamu, sema leo niko ndijani. Tia matatu, tia, na mama nampelekea kabisa, ongeza la nne. Ile hamu ya chungwa ilivyokuwa. Ukifika nyumbani unaulizwa umeleta machungwa, umeleta viungo vya mchuzi shekhe. Na aliyeuza ni mtu shekhe, na pengine ni alim, na pengine tukitoka pale sokoni ndo anayekuja kuadhini au anayekuja kutuswalisha hapo. Hii ndio hali. Hivyo katika hali kama hii tutayazungumza vipi maadili jamani? Tunacho cha kuzungumza maadili? Au kwanza tuzungumze chakula? Maana maadili ni matokeo, eh? Maadili ni matokeo. Chanzo ni nini? Chakula. Chanzo ni chakula.
Chakula kilipokuwa kimeharibika kikaingia kwenye uharamu, matokeo maadili sasa yameharibika, mporomoko. Hii mitandawazi tunaisingizia, kwa kweli tunaisingizia. Kwani jamani, kabla haijaja hii mitandawazi si tulishaharibika? Hii imekuja kutumaliza tu. Na laiti chakula kingelikuwa kizuri, hii ingelikuja nayo tukaitumia vizuri kama tulivyokitumia chakula vile vile. Lakini kwa vile chakula kishaharibika, hii tena inakuja kumaliza kazi tu tena basi. Kwa hivyo Waislamu, hatuwezi kuyazungumza maadili tukayamaliza kabla hatujatazama mifumo yetu ya chakula. Ndiyo inayotupa nguvu ya kuharibu hayo maadili. Kama hujashiba huwezi kufanya chochote kile. Ukishakushiba ndio unapata nguvu ya kufanya unalolitaka, na chakula chenyewe kikiwa cha haramu, sasa uhakikishe hutofanya la halali. Tujalie hata kama ushakula haramu alafu unakuja wapi? Msikitini. Wa idha qamu ila salati kamu kusala, utasimama uwe mvivu hapa. Imamu anakuambia nyosha safu, unamtazama jicho kana kwamba umwambie wewe imamu gani bwana? Shehe, weka mguu wako sawa, istau wa'tadilu watakarabu. Huyu bwana mbona hafanyi akaswalisha tukatoka, ana nini huyu? Yaani unamuona mbaya, kumbe tatizo nini? Chakula. Chakula jamani, chakula. Tusipotazama chumo letu, tusipotazama chakula chetu, na leo tumekigusa chakula kwenye uhalali na uharamu. Sasa kuna chakula kwenye afya. Hizi afya zenyewe nazo zinasababisha tuwe na mporomoko wa maadili kwa sababu ya namna tunavyokula. Hii ni chakula, namna ya kukitafuta, bado namna ya kukila. Kuna maamrisho ya Allah, kuna maamrisho ya Mtume. Tukile vipi? Tushakipata cha halali cha haramu, lakini tushakipata, tukile vipi? Hapa napo pana sehemu yake, nayo pia tumeikosea. Hiyo namna ya kula chakula tumeikosea, hatimaye maporomoko yanaongezeka. Mtume swalla salama alianzisha tabia, ukenda ukimwalika, ya Rasulullah, kule nyumbani kuna kijikate kipande kidogo, unashiba wewe tu, twenzetu. Alikuwa akisimama anasema ahlu sufa, haya twenzetuni.